Kuna neema ya wokovu. Tito 2:11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu, na sio tu inayowaokoa waende mbinguni, lakini inayowaokoa na ajali. Neema ya Mungu inayookoa watu na magonjwa. Neema ya Mungu inayookoa watu na nguvu za giza. Hiyo neema tayari ishafunuliwa. Mungu anasema kuna mtu mwingine anaitwa Nuhu, alipata neema kwenye kitabu cha Mwanzo 6:8. Neema aliyoipata Nuhu, jambo la kwanza ni ya kuokoa kizazi chake. Neema ya kukisaidia kizazi chake. Unaweza ukapata hiyo neema na ukawa unatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwanamke unaweza ukapata neema kama aliyokuwa nayo Mariamu, tumbo lako likawa linazaa manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji, watu ambao watakuwa ni wakuu peke yao katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, nipe neema. Bwana Yesu, nipe neema kwa jina la Yesu. Amen. Na neema ya kwanza ambayo Mungu atakupa ni hii ambayo alikuwa nayo makanisa ya Makedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Anasema walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
walipozidi kuwa na changamoto, wingi wa furaha yao na nini uliwafanya waweze kuvuka katika hizi changamoto zao kwa wepesi, ukawaletea utajiri.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Soma tena.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao,
Na wasuhudia kwamba jambo la kwanza walitoa kwa nini? Kwa uwezo wao. Hata kwenye kutoa kuna viwango. Unaweza ukatoa kulingana na uwezo wako. Uwezo wako ni kuweza kutoa kila Jumapili unatoa 5,000, kila Jumapili unatoa 10,000, kila Jumapili unatoa 20,000. Una uwezo wa kutoa kwa uwezo wako. Lakini sasa wengi wanaotoa kwenye hii level ya uwezo wako, kuna baadhi ya matokeo hautayaona kutoka kwa Mungu. Tuliongea tukasema baadhi ya vitu kuhusu sadaka. Tukasema kwa mfano Mithali 3 mstari wa 9 anasema mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Maana nyingine ni kwamba sadaka unayoitoa mbele za Mungu inatafsiri kiwango cha heshima unachompa. Kuna sadaka ukitoa kwa Mungu, Mungu anaona huyu mtu ananiheshimu. Lakini kuna sadaka pia ukitoa mbele za Mungu, Mungu anaona huyu mtu ananidharau. Sasa at least sadaka ambayo Mungu anaweza kuona heshima ni ile ambayo ni ya kiwango chako. Unatoa kabisa kwa kiwango chako. Yaani wewe huwezi ukatoa milioni 1 kwenye sadaka kwa sababu labda hata ukipiga mapato yako ndani ya wiki nzima hayafiki hapo, hata robo ya hapo. Usijihangaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa kulingana na nini? Na level yako. Lakini kama unataka kwenda zaidi, endelea. Anasema walitoa kulingana na uwezo wao.
na zaidi ya uwezo wao.
Na hao watu kumbuka walikuwa ni maskini. Bahati mbaya zaidi Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10 ya kwamba apendaye fedha hatashiba fedha. Apendaye fedha, kuna mtu anadhania kutoa ni fedha. Kutoa sio fedha. Waswahili wakaweka kwa urahisi kabisa, kutoa ni moyo. Maana yake Mungu haangalii pochi, Mungu anaangalia moyo wa mtu kwanza. Kutoa hakuhusiani na wallet yako, kutoa kunahusiana na moyo wako. Na hata Mungu akitaka utoe, Mungu hataangalia wallet. Mungu ataweka kitu kwenye moyo, ataweka msukumo kwenye moyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao watu walitoa sio tu kwa uwezo wao, lakini walivuka wakatoa na zaidi ya uwezo wao. Ni kwa sababu gani waliweza kutoa zaidi ya uwezo wao na wana umaskini? Mpaka Biblia inasema mtu ni maskini, ni maskini kweli. Na hili neno maskini lilotumika hapa ndio ile limetumika kwa Lazaro. Na Lazaro alikuwa maskini. Lakini umaskini waliokuwa nao haukuwazuia chochote kwa sababu walikuwa na neema. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo walizidi kujiongezea wingi wa utajiri. Kuna aina fulani ya utajiri Mungu ataleta kwako kwa sababu ya kiwango cha kutoa sadaka unachotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa sadaka, sadaka ni njia ya kumruhusu Mungu awaruhusu watu wakupe vitu. Sikiliza. Sadaka ni njia ya kumruhusu Mungu awaruhusu watu wakupe vitu. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38 anasema wapeni watu vitu. Maana yake toa. Alafu kisha toa, Biblia imesema na wewe utapewa. Maana nyingine ni kwamba Mungu ataruhusu watu wakupe vitu kama utoi. Mwili wowote unaokula tu bila kutoa, huo mwili utafika mahali utashindwa kufanya kazi, na mwisho wa siku huyo mtu atakufa. Chochote kinachopokea bila kutoa, hicho kitu kinaanza kufa.
Nilikwambia Jumapili iliyopita kwenye kitabu cha Matendo 20:35 anasema, nawaambia maneno yale aliyosema Yesu ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Mara nyingine kuna baraka inatembea na mtu anayetoa kuliko mtu anayepokea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule vijijini kuna kwa maeneo ambayo wana system ambazo ni maeneo ambayo hawana maji, ile wamesambaziwa maji kwenye mabomba, wanatumia maji ya mfereji, maji ya mto, si ndio? Na hata kama yale maji utakuta kuna mtu anaoga mtoni, wanafulia nguo mtoni, lakini yale maji watu wanaweza wakachota wakanywa. Ukiwauliza kwa nini mnachota mnakunywa, wanasema maji yanayotembea hayafanyeje? Hayadhuru. Au nyie hamjakaa vijijini sasa, watakatifu wa Bwana walioko Kinzudi. Hiyo hamjawahi kufanya. Mara nyingine ni kwamba wanajua maji yanayotuama mahali, hayo maji sio salama. Ndivyo alivyo mtu anayepokea tu asiyetoa. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, Biblia Ezekieli 47 inaongea kwa habari ya mto ambao huo mto Biblia inasema ulikuwa unapitisha, ambao Ezekieli alitumbukizwa mara ya kwanza, maji yakafika kwenye viweko, yakaenda kwenye magoti, yakaenda kwenye kiuno, yakawa mto usioweza kuvukika. Biblia inasema ule mto ulikuwa unapita kila mahali ulipokuwa unapita, miti iliyoko kando kando ilikuwa inastawi, lakini yale maji yaliingia mpaka kwenye bahari moja ambayo hiyo bahari ilikuwa ina vitu vimekufa. Viumbe vilivyoko kwenye ile bahari vilikuwa vimekufa. Moja ya sababu kwa nini vimekufa ni kwa sababu haikuwa inatoa maji. Ile bahari ilikuwa haitoi maji, ilikuwa inapokea tu. Lakini ule mto kwa sababu umeingia kule, kazi moja ulikuwa unafanya ni kufanya yale maji yapokee uhai na viumbe hai vilivyoko kule ndani virudi kuwa hai tena. Usikubali kupokea tu bila kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tafsiri nyingine ya kutoa mbele za Mungu, mtu anayetoa ni mtu anayefanya ibada. Mbele za Mungu tafsiri nyingine ya mtu anayetoa ni mtu anayefanya nini? Ibada. Sadaka pia ni chakula cha Mungu. Nifungulie mtu mmoja kitabu cha Mambo ya Walawi 3 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 3 mstari wa 11. Sadaka ni nini? Ni chakula cha Mungu. Alafu fungua pia Hesabu 28 mstari wa 2. Mambo ya Walawi 3 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 3 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema sadaka ni chakula cha Mungu, nimekwambia.
Naye kuhani atateketeza kwa moto juu ya madhabahu.
Naye kuhani atateketeza kwa moto juu ya madhabahu.
Ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa
Ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa moto.
kwa Bwana kwa njia ya moto.
Twende Hesabu 28 mstari wa 2. Sasa hapa ndo ameelezea vizuri. Maana yake kila fursa unayopata ya kutoa sadaka ni fursa ya kumlisha Mungu chakula. 28 mstari wa 2, Hesabu.
Neno la Mungu linasema, waagize hao wana wa Israeli
Neno la Mungu linasema, Musa anaambiwa waagize hao watu wa Kinzudi ABC Global, waambie matoleo yangu, sadaka zangu.
uwaambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu
Mungu anasema chakula chake ni sadaka zetu.
zisongezwazo kwa moto, za harufu ya kupendeza kwangu mimi, mtaangalia kuzisogeza kwangu wakati wake upasao.
Unajua kati kwenye Biblia, kati ya vitabu ambavyo ukivisoma utakutana kumwagika damu sana ni kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi nadhani karibu kila sura utakuta ameongelea kumwaga damu. Sura hii ataongelea sadaka ya amani. Alafu unajua sasa hivi watu wanasingizia sadaka nyingi, lakini tukirudi wakati ule sadaka zilikuwa ni nyingi. Sijui sadaka ya unga, sijui sadaka ya amani, sijui sadaka ya kuteketezwa, sijui sadaka ya nini. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ni kuchinja tu kondoo, sijui wa upatanisho, ng'ombe, sijui wa nini. Yaani ni kuchinja, ni kuchinja, ni kuchinja, ni kuchinja, ni kuchinja. Maana nyingine ni kwamba sadaka yote unayoitoa inaweza kuwa ni ya kumwaga damu ya kabisa. Wewe unaona hapa kabisa mimi nimevuja damu hapa, lakini hicho ndo chakula cha Mungu. Kati ya sadaka kubwa mbele za uso wa Mungu ni sadaka yote ambayo inahusisha kumwaga damu. Maana nyingine ni kwamba kujimaliza, unajitoa jumla jumla, yani uwazi mara mbili mbili. Na uwe na hii mentality, kanisa ni la nani? Ni la Kristo. Biblia inasema kwenye Mathayo 16 mstari wa 17, 18 na 19. Yesu anamwambia Petro mambo hayo anayosema ni Mungu amekufunulia. Hapo anasema na juu ya wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu. Juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu. Kumaanisha kwamba kanisa ni la nani? Ni la Kristo. Kila unapotoa sadaka kwenye kanisa, unakuwa umetoa sadaka kwa mwenye kanisa ambaye ni Kristo. Sadaka yote utakayotoa hapa haiji kwenye sisi, in fact tunaweza tukaipokea tukaiweka kwenye cup, lakini mwenye sadaka huwa ndo anayepokea sadaka. Nikupe uthibitisho, Ili sio kasema mchungaji anafundisha haya ili kutufanya tutoe. Hapana. Nataka nikuonyeshe unavyotoa, lazima uwe na ufahamu wa unaenda kumtolea sadaka. Yesu anakaa kwenye kapu la sadaka, macho yake huwa anakaa kwenye kapu la sadaka wakati watu wanatoa. Luka sura 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Luka sura 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema,
Akainua macho yake
Yesu akainua macho yake
akawaona matajiri
akawa anawaangalia matajiri
wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
wakitia sadaka zao katika sanduku la nini? La hazina.
Akamwona mjane
Tunapoongelea sanduku inaweza ikawa kabisa lina kofuli, lakini kuna kasehemu pale kakutumbukiza ambapo hata ukitumbukiza mwingine anaweza asione umetoa shilingi ngapi. Na hii feedback sio mtu wa kanisa anaitoa, sio shemasi wala sio mhasibu au mhazini wa hilo kanisa anaitoa. Hii feedback anaitoa ni Yesu akiwa anaangalia kwenye kapu la sadaka. Unapotoka na sadaka yako kwenye kiti, unakuja mbele, usitumie hii bahasha kama namna ya kuficha unachotaka kukitoa. Hii tumekupa tu ili kuongeza heshima ya kile ambacho unakitoa. Lakini sadaka yako unapoileta kwenye kapu, ona kuna macho yanakuangalia pale ya mwenye kanisa. Kwa sababu kuna mtu angekuwa anajua Yesu ndo anapokea hii sadaka hapa, Yesu angekuja mwenyewe akae hapa, angetoa to the best. Asingetoa 1000, asingetoa 2000. Matajiri wakatoa nini?
mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Mjane mmoja maskini akitia senti 2 akasema,
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Huyu mjane maskini mbele za Yesu, wingi wa vitu unavyotoa haumsumbui, wala apimi ukubwa wa sadaka yako kwa wingi wa vitu unavyotoa. Anapima ukubwa wa sadaka wako kwa jinsi ulivyoamua kujimaliza. Yaani baada ya kutoa umebakia na nini? Kwa sababu ukiendelea mstari unaofuata anasemaje?
Maana hao wote
Hao wote matajiri sasa
walitia sadakani katika mali iliyowazidi,
walitoa vilivyowazidi.
bali huyu katika umaskini wake ametia yote aliyokuwa nayo.
Kwenye kapu la sadaka hapa analinganisha watu wawili katika kutoa. Wa kwanza alikuwa ni mjane, wa pili alikuwa ni nani? Ni matajiri. Kwenye kapu la sadaka inawezekana sadaka ndogo kuliko zote ilikuwa ni ya huyu mwanamke ambayo ni senti ngapi? 2. Matajiri inaweza kuwa walitoa noti noti. Lakini Yesu haangaliagi noti. Yesu haangaliagi senti. Ukiona sadaka unataka kuitoa unaogopa kuitoa, ujue hiyo ni ishara au huo ni wito ya kwamba unaweza kutoa zaidi ya hapo. Mimi kuna wakati nilikuwa na change change, nikawa naogopa kwenda kutia kwenye sadaka. Roho Mtakatifu akawa ananiambia ukiona unaogopa ujue una uwezo wa kutoa zaidi ya hapo. Huwezi ukaogopa kutoa ulichonacho hata kama ni senti, kama alivyokuwa huyu mwanamke. Alitia senti zake mbili, inawezekana alivyotia kwenye kapu zikapiga na kelele kabisa. Watu wakasikia, matajiri wakasikia. Na kingine kwenye swala kutoa, usiangalie wengine wanatoa nini, wewe ukashindwa kutoa kile ulichonacho. Huyu mwanamke angekuwa anaangalia kwamba utoaji ni swala la kanisa, matajiri wote walioko kanisani wakitoa, pale kwenye kapu kunaweza kuwa kuna 600,000, 600,000 inamtosha mchungaji. Huyu mwanamke alikuwa na uwezo wa kusema hivyo, lakini alikuwa anajua kwenye kapu la hazina, ninapopata nafasi ya kutoa ninampelekea Mungu chakula. Ninapopata nafasi ya kutoa ninaenda kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Ninaenda kuweka hazina, ni kama naweka fedha yangu benki. Ninapata nafasi ya kutoa, ninakuwa nimemruhusu Mungu afungue watu wanibariki. Sadaka inaonyesha kiwango cha utegemezi ulichonacho kwa Mungu. Ukiona unatoa yaliyokuzidia unabakia na yale mengine, maana nyingine ni kwamba wewe unaamini Mungu anastahili tu mazidio yale ambayo, kwa sababu mtu anayetoa mazidio ni kwamba amebakia na kile anachokitegemea ili kimfanikishe. Sadaka ni ishara ya utegemezi. Mtu yote anayetoa sadaka anamwambia Mungu nakutegemea wewe. Huyu mwanamke alivyotoa ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu sasa sitegemei fedha, sitegemei mtu, mume wangu alishakufa, sitegemei watoto, sitegemei ndugu, na kutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi, nilikuwa nasema jambo la kwanza la muhimu ni utoaji unaomgusa Mungu, ni lazima utoe moyo wako kwanza, ujitoe wewe kwanza. Turudi kwenye ile sasa wa Korinto sura ya pili, wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto sura ya 8 mstari wa, nisomee mstari wa 4 sasa na wa 5. Tuone sasa hao watu waliojitoa.
4.
Na watano.
Neno la Mungu linasema, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Twende mstari wa 5.
Tena walitenda hivi si
Sikiliza sasa. Walitoa si kama
kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Bali kwanza walitoa nini?
Nafsi zao kwa Bwana.
Kwanza walitoa nini?
Nafsi zao kwa Bwana.
Kwanza walitoa nini?
Nafsi zao kwa Bwana.
Hiyo sauti yako ni ndogo. Kwanza walitoa nini?
Nafsi zao kwa Bwana.
Cha kwanza ambacho Mungu anakitaka kwako ni nafsi yako. Sio hata sadaka, sio fedha, sio mali zako. Mungu anaitaka nafsi yako. Na sasa Mungu anajua namna pekee ya kumuonyesha Mungu kwamba Mungu ninakupa moyo wangu ni kupitia utoaji tu. Kwa sababu Mungu anajua hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unapofanyeje? Unapokuwepo. Maana yake kadri unavyozidi kumpa Mungu ndivyo jinsi unavyozidi kumpa Mungu fedha ndivyo zidi unavyozidi kumpa moyo wako Mungu. Walijitoa kwanza nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachomtishia Mungu sio kiasi unachotoa, ni moyo wa kwako wewe unayetoa. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ndio ambacho Mungu anatafuta. Yaani ndio chanzo cha ibada. Ibada ya mtu inatokea kwenye moyo, inatokea ndani. Ndio maana Mungu anasema kwenye Mathayo 5 mstari wa 23 na kuendelea, anasema ukiwa unaenda kutoa sadaka, ukajua ya kwamba umegombana, una mtu ambaye hujapatana naye, una mtu ambaye umegombana naye, maana yake mna shida ya kwenye moyo, mna shida ya ndani. Acha kwanza sadaka yako. Zamani ulikuwa na utaratibu, unaacha sadaka yako, unaombea shemasi, nishikie bahasha yangu nakuja. Unaenda kwanza kupatana na mzee John ambaye umegombana naye asubuhi, mnaelekezana, anakuambia takataka hazikai hapa, wewe unamwambia nimeacha, niache, naenda kwanza kanisani, nikirudi nitaweka. Umeshajua umeshagombana na mzee John, unarudi nyumbani unapatana kwanza mzee John. Kwa sababu mbele za Mungu shida sio unachotoa, shida ni moyo wako. Hakuna maana ya Mungu kupokea fedha kama moyo wako hauendi au haupo na hiyo fedha. Anasema kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7 ya kwamba kama ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini kipengele B anasema hivi, huyu mtu anaweza akakwambia ule tunywe na tule, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Mtu anaweza akaenda mbele za Mungu, Mungu nimetoa milioni 2, nimetoa 100,000, nimetoa 50,000. Kinachomwogopesha Mungu sio amount. Kinachomwogopesha Mungu ni kwamba kama utautoa moyo wako kwanza. Moyo. Mithali 23 mstari wa 26. Anasema mwanangu nipe moyo wako, nipe. Mungu anajua una uwezo wa kumpa vingine vyote, lakini tafsiri kubwa ya Mungu ya kwamba umejitoa kwake ni kumpa moyo. Mwanangu nipe moyo wako. Nilipoonaga ile andiko nilikuwa namtumikiaga Mungu, lakini nilipoona ile andiko nikafanya agano na Mungu, nikamwambia Mungu kuanzia leo nakupa moyo wangu. Mungu anatafuta moyo wako. Mungu hatafuti kupunguza ukubwa wa wallet yako kwa sababu ya kutoa. Mungu hataki uhame kanisa kwa sababu ya kutoa. Mungu anautafuta moyo. Moyo. Twende andiko jingine. Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Daudi alikuwa anaelewa tafsiri ya hili jambo. Na ndio maana alikuwa anajua sadaka ambazo Mungu anazizingatia, sadaka ambazo Mungu hawezi kuzidharau. Soma.
Neno la Mungu linasema, maana hupendezwi na dhabihu
Neno la Mungu linasema Mungu yeye haupendezwi na fedha, haupendezwi na magari. Mimi mchungaji naweza nikawa napenda gari, napenda fedha. Sasa simaanishi kupenda fedha kwa ile ni ambaye kupenda fedha ambapo Mungu anasema chanzo cha mabaya ni kupenda fedha, sio ile ni ambaye.
au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Yaani hata nitoe sadaka ya kuteketezwa, Mungu wewe hiyo uiangalii kwanza. Haimaanishi sio ya muhimu, ni ya muhimu, lakini Mungu haiangalii kwanza. Anaiangalia kwanza, nenda mstari wa 17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika
Dhabihu ya kwanza ambayo unaweza kumpa Mungu ni roho iliyovunjika, alafu anasema na moyo uliovunjika na kupondeka.
na
Anamalizia kwa kusema Bwana hataidharau.
hautadharau.
Kuna sadaka ambayo ukitoa Mungu anakudharau. Anakudharau kabisa. Lakini kuna sadaka ambayo ukitoa Mungu hawezi akakudharau. Hii sadaka iwekwagi kwenye bahasha. Hii sadaka mtu anaitoa kuanzia anapotoka nyumbani. Moyo. Nipe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tafsiri ya Mungu ya kwamba Mungu ameupata moyo wako ni pale anapoona mali zako zinapoelekea. Usikubali fedha uliyoishika kwa mkono wako ikaushika moyo wako. Usikubali. Linapokuja swala la kutoa, Mungu haangaliagi sadaka kama kitu cha kawaida au haangaliagi mali kama vitu vya kawaida. Anaangaliaga mali kama bwana. Anasema mtu hawezi akatumikia mabwana wawili. Linapokuja swala la kutoa, ili ulazimishe mali yako imtii Mungu, ni lazima ujifunze kuitoa ili isiwe bwana kwako. Ili ikubali ubwana wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ulazimishe kuitoa. Kiwango chochote ambacho hujawahi kukitoa kwa Mungu hauwezi ukakimiliki hicho kiwango kwa hali ya kibinadamu. Unataka utawala na sauti juu ya fedha, kwa sababu kila sadaka unayoitoa, hiyo sadaka inakupa sauti rohoni. Kila sadaka unayoitoa inakupandisha viwango rohoni. Biblia inasema Yesu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 8 anasema alikubali kufa akawa mtii hata mauti, maana yake aliutoa mwili wake hata mauti ya msalaba, na kwa sababu hiyo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ukirudi kwenye Matendo 19 kuanzia mstari wa 13, wana wa Skewa walipoingia mtaani, wao hawajawahi kutoa chochote, hawajawekeza kwenye chochote, wanataja jina la Yesu tu ovyo ovyo. Mapepo yakawaambia Yesu tunamjua. Maana nyingine kwamba Yesu ana sauti rohoni. Yesu akisema tuna uwezo wa kusikia. Mtu yoyote mtoa sadaka akisema kitu rohoni anakuwa na sauti. Elia alivyotengeneza sadaka yake wakati anashindana na manabii wa Baali, baada ya kutengeneza na kumwaga kila kitu, alipoita tu Mungu alishuka. Sadaka inamtengenezea mtu sauti wapi? Rohoni. Yesu anapandisha viwango, anapewa jina lipitalo majina yote kwa sababu ya sadaka ambayo aliitoa. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Bwana, na hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yote yenye maana kati yako na Mungu inaanza pale ambapo umeudedicate mwili wako kwa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 6 mstari wa 13. Twende kwa haraka haraka. Warumi 6:13, Biblia inasema msivitoe tena viungo vyenu viwe silaha za uovu, bali mtoe miili yenu iwe silaha za haki. Toa mwili wako. Kuna sadaka nyingine haiwekwi kwenye kapu la sadaka. Unatoka nyumbani unakuja kudeki kanisa. Unatoka nyumbani unakuja unafuta viti. Hii sadaka haiwekwi kwenye kapu la sadaka, lakini mbele za Mungu hii ni sadaka. Unatoka nyumbani unakuja unakesha hapa kanisani, unalala hapa kanisani mpaka asubuhi. Hiyo sadaka watu wengine wote hawataiona, lakini Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sadaka kubwa sana mbele za Mungu. Na kila sadaka inakutengenezea nafasi mbele za Mungu. Nimekuambia sadaka ni chakula cha Mungu. Kuna watu Mungu hajawahi kupokea chakula kwako akashiba, hata akajisikia kuridhika, hajawahi. Nadhani kila mtu amenielewa hapo kwenye kujitoa wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kuutoa moyo wako kwanza. Andiko la mwisho ongezea Marko 12 mstari wa 30. Marko 12 mstari wa 30 anasema bali na nyinyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu kwa nguvu zenu. Kwanza anaanza cha kwanza anasema kwa moyo wako wote, alafu anasema kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Ameanza na moyo kwanza. Unapotaka kuanza kumtumikia Mungu inaanza na moyo kwanza. Hata Mungu akitaka kuona watu hawaendi njia moja na yeye, anaangaliaga moyo kwanza. Bila anasema Yesu kama mwanadamu. Wanadamu wanaangalia sura, umbo, lakini Mungu anaangalia moyo. Kwenye Isaya 29 mstari wa 13 anasema watu hawa wananikaribia, wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao ipo mbali na mimi. Jambo la pili kwenye utoaji wa sadaka ni kutoa kwa imani. Utoaji wote unamgusa Mungu ni utoaji ambao mtu anatoa kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake ni nini? Kutoa kwa imani maana yake nini? Ni kutoa sawa sawa na neno linavyosema. Kutoa sawa sawa na neno linavyosema. Sasa mfano nataka niongelee sadaka ya kumtegemeza mchungaji. Kutoa kwa imani maana yake nini? Kutoa sawa sawa na neno linavyosema. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6 anasema na mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Mungu hajasema mshirikishe mabaya. Anayestahili kushirikishwa mabaya ni Mungu. Anasema mtu akiona amepata na mabaya na aombe. Mungu ndo anataka kushirikishwa na nini? Na mabaya. Mungu anataka kushirikishwa na nini? Mabaya. Ila mchungaji Mungu hajasema umshirikishe Mabaya. Baba akasema akiwa kule Kahama, kazi ambazo mchungaji alipewa ni mbili tu. Yesu anamwambia Petro, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu, alafu lisha wana kondoo zangu. Ni kuchunga na kulisha. Kuchunga na kulisha. Sasa hizi nyingine hizi zinatokea kwa sababu ya moyo wa upendo wa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Nina maana gani kusema hivi? Unapopata nafasi ya kutoa sadaka ya utegemezaji, jambo la kwanza unaamua kuwa mshirika wa neema zote ambazo mchungaji wako anazo. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kuwa mshirika wa neema zote ambazo mchungaji wako anazo. Biblia inasema wakati fulani mfalme wa Yehoshafati alikuwa anaungana ni kwenye Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza kushuka chini. Anaungana mfalme wa Israeli, anaungana na Yehoshafati na mwingine, wanaenda kupambana na wa Moabu. Sasa Yehoshafati anafika mahali anauliza, anasema hapana nabii au mtu ambaye tunaweza kupata neno la Bwana kwake katika Israeli. Anaelekezwa, anaambiwa yupo Yoshua aliyekuwa anamwaga maji kwenye mikono ya nani? Ya Elia. Hii ilikuwa ni sadaka ambayo yupo Elisha, so Yoshua, Elisha. Elisha alikuwa anatoa sadaka ya muda wake ya kumtumikia mtumishi wa Mungu Elia. Na utaona baada tu ya Elia kuondoka, Elisha alirithi mara mbili ya roho aliyokuwa nayo Elia. Jambo la kwanza ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliamua kujitoa. Aliamua kujitoa. Unapoamua kujitoa kwa mtu au kujitoa kwa mtumishi wa Mungu, hiyo ndio namna nyepesi ya kupata neema zilizoko juu yake. Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Yakobo akamuita mtoto wake, Yakobo akamuita mtoto wake, Isaka akamuita mtoto wake Esau. Akamwambia, naona saa yangu ya kufa kama siku zangu zimekaribia kuisha sasa. Muda wangu wa kufa naona umekaribia na sijui nitakufa lini. Akamwambia, mwanangu, chukua silaha zako, chukua podo yako na mshale, uende nyikani ukawinde. Mstari wa 4 anamwambia ukawinde, alafu kija unipikie chakula kizuri nikipendacho ili roho yangu ikubariki. Maana nyingine ni kwamba baraka zingeingia kwenye maisha yake baada ya baba yake kula kwanza. Kuna aina ya baraka ambazo utazipata baada ya kutengeneza chakula. Na angalia, ile baraka ilikuwa sio special kwa ajili ya mtu, ilikuwa ni special kwa ajili ya anayejua kupika chakula na akampelekea baba yake. Ndio maana Yakobo alipogundua hivyo alipika chakula akawa kwanza kupeleka. Akijua tu mzee akishakula habari imeisha. Baba alipokula, hata mwanae alipokuja na chakula chake, hata kama baba kile chakula angekila kesho yake asubuhi, ile baraka ilikuwa imeshaenda. Jitoe kwa mtumishi wa Mungu. Unaposikia kwa habari ya utegemezaji usione ni mzigo. Ni namna ya kuchota neema. Kwa mfano, moja kati ya neema ambazo anazo baba. Nani amewahi kuona ile kanisa limefika mahali likafeli na majaribu yote yanayoinuka? Alifeli wala alitakaa alifeli kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema inayosaidia watu. Kuna neema inayolisaidia kanisa. Namna nyepesi ya kujiambatanisha na hii neema ni kuamua kuwa mtoaji. Jitoe. Mitume walipojitoa kwa Yesu, baadaye tunaona wanaanza kutembea na neema kama alizokuwa nazo Yesu. Wanafika mahali kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 13, watu wanaona hata ujasiri alionao Petro, wanasema huyu jamaa mpaka ujasiri alionao. Wakagundua ule ujasiri ameupata kwa sababu alikuwa na nani? Na Yesu. Aliwahi kutoa muda wake. Aliwahi kuambia Yesu, nimeacha vyote nimekufuata. Maana nyingine nimetoa vyote Yesu kwa ajili yako. Neema, yani sio tu neema, hata tabia zile alizonazo mtu wa Mungu zitaanza kuja kwako. Mpaka namna ya kuongea mitume ilikuwa kama ya Yesu kwa sababu ya utoaji. Wa kwanza kabisa kupokea neema ambazo Yesu aliacha na kuanza kuzifanyia kazi walikuwa ni mitume. Amen. Haya, jambo la pili ambalo utalipata wakati unategemeza mtumishi wa Mungu, unaunganisha moyo wako pia na moyo wake. Moyo wako na moyo wake vinakuwa vimeungana. Moyo wako na moyo wake vinakuwa vimeungana. Gehazi wakati anamtumikia mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema siku moja akatoka akaenda kupokea sadaka alizokuwa amekuja nazo Naaman. Aliporudi, Elisha anamuuliza Gehazi, ulikuwa wapi? Gehazi anadanganya danganya. Elisha anamwambia, hujui kama ulivyoondoka roho yangu ilienda pamoja na wewe. Mahali popote ambapo unajitoa sana, unatumika sana, Moyo wa yule mtu utakuwa unaenda na wewe. Sadaka ni njia ya kuunganisha mioyo. Mungu alipotaka upate moyo wako aliamua kuwa mtoaji. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Tunapoongelea upendo tunaongelea moyo. Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya Mungu kupenda, kwa sababu Mungu anataka aunganishe moyo wake na wakwako, akatoa. Baba alisema kitu kimoja, akasema mtu yoyote aliyekuzidi akikupa kitu ametoa kwa sababu ya upendo, hiyo sio sadaka. Ila yoyote aliye chini anapotaka kumbariki mtu aliye juu au kubarikiwa na mtu aliye juu, lazima atoe sadaka. Na utaratibu, Biblia inasema utaratibu haujabadilika. Mdogo anabarikiwa na nani? Na mkubwa. Maana yake unataka kujibarikia kwa mtu yoyote, unaweza kutumia njia ya sadaka. Sadaka ndio namna rahisi sana ya kuunganisha moyo wako na moyo wa huyo mtu. Sasa hapa nilikuwa naongea kwa habari ya Gehazi na Elisha. Mioyo yao ilikuwa imeambatana. Popote alipokuwa anaenda Elisha, Gehazi alikuwepo. Popote alipokuwa anaenda Gehazi, moyo wa Elisha ulikuwepo. Na ndio maana Mungu anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu kwa moyo, cha pili roho, cha tatu nguvu, cha nne akili. Nguvu ni pamoja na mali, ni pamoja na fedha. Ukiambatanisha hivi vitu vyote, moyo wa Mungu lazima atakupenda. Tafuta mtu yote ambaye Mungu alimsifia ni mtu ambaye alijitoa mzima mzima. Mpaka Mungu afike mahali pa kusema Yesu ni mwanangu mpendwa wangu ambaye moyo wangu napendezwa naye. Yesu alikuwa amejitoa kwenye Waebrania 5:7. Alijitoa. Biblia inasema alijitoa kwa yule ambaye anajua anaweza kumuokoa na mauti. Yesu alianza kutoa kwanza, ndio moyo wa Mungu kaanza kumfurahia. Alijitoa kwa njia gani? Alijitoa kwa kuomba, kwa kulia, kwa machozi. Huu ni utoaji mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikasema Mungu alipotaka kupata wewe alimtoa mwanae wa nini? Wa pekee. Lakini pia jambo lingine, unapotoa, unapotegemeza nyumba ya mtumishi yoyote wa Mungu, ni kwamba unakuwa umelitii neno la Mungu. Neno la Mungu limeshasema washirikisheni. Hebu tusome andiko jingine, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 14. Tuende kwa haraka haraka tumalizie. Huu ni utoaji kulingana na neno linavyosema, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote anayetoa kwa imani, mtu ambaye ameona kitu kwenye neno alafu akaamua kulitendea kazi.
Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasemaje?
Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Biblia inasema hakuna askari anayendaga kwenye vita kwa gharama zake mwenyewe. Maana yake askari, unaposikia neno askari, askari ni mtu anayesimamia au anayehakikisha watu wengine wanakuwa salama, wanakuwa na amani, watu wengine wanakuwa na utulivu. Nisikilize kwa makini kila mtu sasa, na wewe uliyesinzia amka. Askari ni mtu anayehakikisha kunakuwa na nini? Na amani, kunakuwa na utulivu. Mungu anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, walinzi. Mungu ameweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Maana yake ameweka watu ambao watahakikisha kuna amani. Hata akitokea adui, askari watakuwa ni wa kwanza kupambana ile vita. Mara nyingi ni watu ambao wameamua kupambana kwa niaba yetu. Ikitokea vita sasa hivi uweze ukasikia tunaambiwa raia, haya watu wa Kinzudi leo ni zamu yenu kwenda kwenye vita. Kuna watu ambao tayari walishajitoa maisha yao kwa ajili ya taifa. Sasa bila anavyosema askari haendi vitani kwa gharama zake, watumishi wa Mungu pia ni maaskari. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 anasema muwatii hao wenye kuwaongoza au watumishi wa Mungu wenye kuwaongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Maana nyingine ni kwamba ni maaskari, wanalinda, hawalali wakati mwingine kwa ajili yako, wanafunga wakati mwingine kwa ajili yako, wanamtafuta Mungu wakati mwingine ili wewe upate cha kupokea, upate cha kusikia. Mungu alishaweka huo wajibu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, wewe nikupe mfano mwepesi. Tangu siku ya Alhamisi, nadhani hata kulala kwangu kunahesabika. Tangu siku ya Alhamisi kulala kwangu kunahesabika kabisa. Kunahesabika. Alhamisi, Ijumaa asubuhi tuliamka tukaomba hapa kanisani. Maombi yetu yale saa 11 mpaka saa 12:30.
Tukamaliza, nikaenda na watumishi wa Mungu tukaenda kuhubiri Afrikana kuanzia saa 8, saa 7 mpaka saa 12 kasoro. Tukatoka hapo tukarudi kanisani. Tukakaa kidogo tukajiandaa tukaenda kwenye mkesha kule Msewe. Kwenye mkesha kule Msewe tukakesha kuanzia usiku mpaka asubuhi. Asubuhi tukaamka, sio tukaamka. Asubuhi ile ile tukaunganisha na baba tukaenda wapi? Morogoro. Tukamaliza ibada ya Pastor Eskaka. Tukatoka kule Morogoro saa 11. Nimekuja kutulia hapa nyumbani saa 7 kasoro usiku. Nilifika saa 6. Nilifika saa 6 kasoro nadhani, nikatulia, lakini nimekuja kulala saa 7 kasoro usiku. Nimelala kidogo, nimeamka, nimejiandaa na ibada, nimeenda leo asubuhi pale Afrikana, nimehubiri risali moja pale na watumishi wa Mungu. Tukatoka tena hapo tukaenda Mbuyuni asubuhi hiyo hiyo, tukahubiri pale tena risali moja. Tukarudi nyumbani. Tunaendelea na ibada sasa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya maono ambayo Mungu alitupa, madereva bajaji wengi pale hawana mahali pa kusali. Na wengi ni kwa sababu bajaji wanazokuwa nazo sio za kwao. Kwa hiyo inawabidi wafanye kazi mpaka Jumapili ili kuhakikisha, kwa sababu siku hazifanani. Kuna siku anaweza asifikishe ile hela ya bosi. Kwa hiyo inabidi hiyo siku aje kuifidia lini? Jumapili. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tulienda pale Ijumaa, nikahubiri pale mwenyewe na Mbuyuni, nikaongea nao, tukakubaliana nao tutakuwa tunafanya ibada. Na kwa sababu sisi hatuogopeshi na mwanzo, leo hawajatokea wengi, lakini wengi walikuwa wanasikilizia kwa mbali. Unajua watu wana kawaida ya kusikilizia kwanza kabla hawajatokea. Na usiogope kuhubiri injili eti kwa sababu watu hawajaokoka. Injili huwa ina mambo matatu inayofanya kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya kuokoa roho za watu, lakini jambo la pili kwa ajili ya kutangaza kanisa la Kristo. Jambo la tatu ni kwa ajili ya kufungua maeneo. Inaweza ikawa hilo anga mahali ambapo mmehubiri mmelifungua hilo eneo kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo pale tumeshaweka madhabahu ya Bwana, pale Mbuyuni tumeshaweka madhabahu ya Bwana. Na hii itakuwa ni kila Jumapili asubuhi saa 1 kamili tuko pale tunapiga injili mpaka saa 2 kamili. Lengo la kwanza la kwenda pale ni kuhakikisha wale watu wanapata muda na Mungu. Lakini jambo la pili, kama kuna mtu pale ana familia yake ipo nyumbani, akifundishwa neno la Mungu kwa ufasaha, akitoka pale ataleta familia kanisani. Na kueleza pia haya ili uone jinsi ambavyo tunatafuta roho za watu na wewe hutaki kualika mtu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee sasa. Nikasema kutoa unakuwa umelitii neno la Mungu. Tulikuwa tunasoma mstari gani mchungaji? Tukasema hakuna askari anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Maana yake sisi ni maaskari. Mungu hajatuweka tuende kwa gharama zetu wenyewe. Ndo maana kwenye kanisa kuna watu ambao wana huduma ya masaidiano. Yaani kuna watu ambao wamepewa hiyo karama ya kusaidia, kujitoa kwa ajili ya kanisa. Yesu mwenyewe hakuwa anaweza kufanya kila kitu. Yesu alifika mahali, kuna mahali hawezi kwenda, anatuma watu waende kwa niaba yake. Yesu alifika mahali amebeba msalaba, kubeba msalaba kukamshinda, akabidi akamatwe jamaa mmoja anaitwa Simoni Mkirene, akamsaidia Yesu msalaba. Yesu ambaye wewe ni mwokozi wako, alifika mahali anasaidiwa msalaba. Maana nyingine ni nini? Kwamba hata sisi watumishi wa Mungu kuna mahali tunafika tunahitaji mkono wa shirika. Paulo anawaambia watu, nawaambia sio kwa sababu nina mahitaji, kwa sababu ninajua kufanikiwa katika kila hali. Ninajua kuwa na njaa, ninajua kushiba, ninajua kuwa nacho, najua kutokuwa nacho. Lakini Paulo asemi kwa, wala tusemi kwa sababu watumishi wa Mungu tunataka kubarikiwa sasa ili ukifika nyumbani uchukue kakuku kako pale ukaleta. Sio nasema kwa sababu hiyo, ni kwa sababu kuna faida kwenye huo utoaji. Kuna vitu vikubwa ambavyo utavipokea kwenye huo utoaji, na usipofanya hutapokea. Tuendelee, tumalizie hapo. Mstari wa 8.
Je, ninanena hayo kwa kibinadamu
Anasema je, hivi kwani ninanena hayo kibinadamu? Sasa mtu mwingine anaweza kusema mchungaji leo amekuwa mwilini na somo la leo ni la mwilini kabisa. Sadaka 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 sio mambo ya manabii. Ndo sasa Paulo anaambia hapa hatuneni hivi kwa sababu tunanena mambo ya mwilini. Sio mambo ya mwilini. Ni Torati imesema.
au Torati nayo haisemi hayo hayo?
Torati haisemi, Torati inasemaje? Usimfanyeje?
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe.
Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Hapa alikuwa anamaanisha hivi. Mtu ambaye anachukua ng'ombe wake kwenda kulima, umewachukua ng'ombe wako asubuhi, umewapeleka kwenda kulima, umerudi umewabebesha mzigo wa majani. Wakati akiwa njiani ng'ombe akiwa anaendelea kutafuna yale majani, usimzuie, ni haki yake, kwa sababu kilichomfanya aende shambani kulima ili upate nafaka wewe, lakini na yeye pia apate chakula, ni haki yake kula. Mstari unao wa 11 Anasema wanaowapandia vitu vya rohoni wanastahili kuvuna vitu vya mwilini.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni.
Ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, mojawapo ni maombi, vitu vya rohoni karama, vitu vya rohoni, kwa sababu kuna vitu vingi unavipokea hata kwa mikono ya baba. Biblia inasema, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba usiache kuitendea kazi ile karama uliyoipokea kwa kuwekewa mikono ya wazee. Maana yake tunapokuwekeaga mikono, tunapotamka Jumatatu yako itabarikiwa, Jumanne yako utakuwa na afya, ajali haitakuwa fungu lako, watoto wako watalindwa mbali na mauti, magonjwa hayatakaa nyumbani kwako. Tunakutamkia baraka, tunakupandia vitu vya rohoni. Sasa Mungu amesema tukipanda vya rohoni hatutakiwi kuvuna vya rohoni. Usiseme tu mimi mchungaji nitaishia kumwombea. Mungu hajasema huu ni utaratibu. Mungu hajasema tutavuna vya rohoni, tutavuna na sisi maombi kutoka kwako. Maombi ni mojawapo ya vitu tunavyoweza kufanya kwa wachungaji au watumishi wanaokuongoza, lakini kuna vya mwilini pia lazima uwekeze kwao. Malizia mstari.
Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Tuende tuendelee.
Mstari wa 12.
Sasa msigombane na mimi mkagombane na Paulo. Mstari wa 12.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu.
Maana nyingine wengine wanashiriki uwezo huu kama waganga. Mtu anatoka nyumbani anaenda kwa mganga. Unajua moja kati ya kitu kinafanya ukienda kwa mganga unaonekana umefanikiwa ni nini? Ni kwa sababu akikwambia utoe chochote unatoa. Na kinachokufanya upokee majibu yako ni ile aina ya kujitoa uliofanya kwa mganga. Yaani ile aina ya kujitoa ndio inayofanya upokee. Ila sasa kanisani tukikwambia tunataka kuku mweupe, tutakuwa tumeenda mbali. Lakini wewe unajua una kuku mweupe na kuku wako unaweza ukamla na mchungaji anaweza akala. Lete kanisani. Lete kanisani. Hesabu 23 mstari wa 15, Biblia inasema asije mtu mikono mitupu nyumbani mwa Bwana.
Lakini
Jitahidi siku zote unapokuja, kwa sababu mpaka Mungu aseme usije mikono mitupu, maana yake anaangaliaga mikono ya watu. Mungu anaangaliaga pia mifuko ya watu. Na sisi kwa sababu tunataka kuwa kanisa lenye matokeo, hatupuuzii sadaka. Moja kati ya vitu vinaliinua kanisa ni aina ya sadaka. Nikakwambia siku ile, madhabahu yoyote unayoifahamu na ina nguvu za Mungu inategemeana na kiwango cha sadaka wanazotoa watu mahali hapo. Biblia inasema kwenye Wafalme wa pili sura ya 3, Wafalme wa kwanza sura ya 3, Suleiman alitoa sadaka za kupita kawaida. Twende kwenye Mambo ya Nyakati. Naomba hapa tuishie hapo. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Suleiman alipomaliza kuitengeneza nyumba ya Mungu akatoa sadaka za kuteketezwa. Ng'ombe peke yake walikuwa ni 20,000. Tusome.
wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7
Nitaomba mnipe muda kidogo nimalizie ile somo leo kabisa. Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Sulemani alipokwisha maombi hayo,
Neno la Mungu linasema alipokwisha kufanya maombi hayo,
moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
moto ukashuka kutoka mbinguni, sadaka ya kuteketezwa ikateketezwa na dhabihu.
Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Mahali popote unapoona utukufu wa Mungu huwa unashuka. Utukufu wa Mungu haushuki kwanza mpaka sadaka imetangulia. Moto wa Mungu hauendagi kwenye madhabahu yoyote kama hakuna sadaka. Unaposikia madhabahu, madhabahu ni mahali pa kuchinjia dhabihu. Madhabahu ni mahali pa kuchinjia dhabihu. Ndio maana unaweza kukuta kuna mti nyumbani wanauabudu kama madhabahu au unaitwa madhabahu ya familia. Ni kwa sababu mahali pale ndo wanachinjiaga vitu. Mahali popote ambapo Ibrahimu alitaka kujenga dhabihu alitolea sadaka. Kwa sababu kinachojenga madhabahu sio tu mkusanyiko wa watu, kinachojenga madhabahu ni sadaka. Mahali popote sadaka inapotolewa, hapo mahali madhabahu inakuwa imejengwa. Na ili uvunje laana sijui za familia, sijui ili uvunje madhabahu za familia, lazima ipatikane sadaka kubwa itakayoweza kuwa kubwa zaidi ya zile nyingine zote zilizotolewa. Naomba tuende kwa umakini. Naomba tuende kwa umakini. Suleimani hapa alijenga nyumba ya Mungu. Ukirudi sura ya 6, anasema alimuona Mungu wake anakaa gizani, akasema Mungu wangu hatakaa gizani, acha nimjengee nyumba. Na hii wazo ilikuwa ni la baba yake Daudi. Suleiman alipomaliza kujenga ile nyumba, jambo la kwanza amemaliza kuijenga, lakini hiyo haikuishia hapo. Kujenga tu haikumaanisha kwamba tayari sasa hiyo imeshakuwa nyumba ya Mungu. Kilichofanya iwe nyumba ya Mungu ni sadaka za kuteketezwa ambazo alitoa. Zile sadaka ndo zikavuta uwepo wa Mungu kutoka mbinguni ukaja. Moto wa Mungu kutoka mbinguni ukaja. Moto wa Mungu ulipokuja, tusome aina za sadaka mstari wa pili, alafu tuende mstari wa 12, 13 na 14.
Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana
Makuhani wenyewe hawakuweza kusimama mbele za watu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sadaka, ya huo utukufu wa Mungu ulioletwa na sadaka.
Mstari wa 12, 13 na 14.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku,
Neno la Bwana linasema, sasa baada ya Suleimani kutoa, Suleimani alitoa akaomba akaondoka. Mungu akamtokea usiku sasa. Wakati mwingine kinachofanya Mungu au upate spiritual encounters, upate matukio ya kiungu mengi kwenye maisha yako, ukutane na Mungu, ukutane na sijui na malaika, watu watakao kusaidia kwa namna yoyote ile, inategemeana pia na aina yako ya utoaji. Unaposikia mtu anatoa story, mimi huwa Yesu ananitokea na nini na nini, sasa wale genuine, wale wa kweli, wengi ni watu ambao wamejitoa, wamejimaliza. Yaani alishatoa kila kitu. Ni mtoaji utoaji ni maisha yake, ndivyo alivyo. Sauti ya Mungu ikamjia usiku Suleiman.
akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Mungu akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya nini?
Ya dhabihu.
Nyumba hii ni nyumba ya dhabihu. Kuna majina kama mawili ambayo Mungu anaita nyumba yake. Jina la kwanza ni hili, nyumba ya dhabihu. Jina la pili, nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya sala. Huwezi kusikia ni nyumba ya maombezi, lakini inaitwa nyumba ya sala. Hii haijaitwa nyumba ya sijui ya nini, imeitwa nyumba ya dhabihu. Na kwa sababu alitoa dhabihu, Mungu akaita nyumba ya dhabihu. Twende mstari wa 13.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua,
Mungu anasema ikitokea nimefunga mbingu mvua isije,
tena nikiamuru nzige kula nchi.
ikitokea nzige au mazao yenu mmeotesha hayajazaa, labda kwa sababu ya ukame au kwa sababu ya wadudu waharibifu.
Au
Nzige wanamaanisha wadudu wote waharibifu, uharibifu wa hali ya hewa, mafuriko yalikuja yakazoa vitu mashambani. Nzige ndo wanamaanisha hivyo. Kumbuka nzige wana viashiria vingi katika ulimwengu wa roho. Mahali fulani kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 anasema yaliyoliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yataliwa na tunutu, yataliwa na parare. Alafu baadaye tunaambiwa nzige wanakulaga miaka. Mungu anasema nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Kumbe nzige wanaweza kuwa miaka ya watu inaliwa. Mungu anasema hata ikitokea umefika mahali miaka yako imeliwa kwa magonjwa, ikifika mahali miaka yako imeliwa kwa umaskini, umetumia muda mrefu kuishi kwenye eneo moja kwa muda mrefu, lakini ukiamua kuwa mtoaji, sikiliza sasa anachoendelea kukisema.
anasema mstari wa 13, au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Au nikiwapelekea magonjwa.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Mstari wa 14 sasa. Au nikiwapelekea magonjwa, mstari wa 14 anasema ikiwa sasa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha uovu wao, mimi Mungu nitasikia toka mbinguni na nitakuja nitaiponya nchi yao.
na kuomba na kunitafuta.
Mpaka Mungu afikie kujiwekea commitment ya namna hii. Mungu hawekagi maagano na watu wasiotoa sadaka. Mungu anaibatiza ile nyumba ya kwamba watu wakikusanyika tu kwenye ile nyumba wakiomba, nitawasikia kutoka mbinguni. Kwa sababu gani nitawasikia? Kwa sababu kuna sadaka ilishateketezwa kwenye ile nyumba. Mojawapo kati ya sifa ya madhabahu za Mungu jinsi ilivyokuwa inakuwa ni mahali ambapo palikuwa panawaka moto masaa 24. Biblia inasema kwenye Walawi sura ya 6, nikwambia kitabu cha Walawi kinaongoza kwenye vitabu vinavyoongea kuhusu damu damu tu, kumwaga mwaga damu. Walawi 6 mstari wa 11, 12, 13 anasema Mungu ya kwamba moto hautazima katika nyumba hii. Kuanzia mstari wa 9, moto hautazima katika nyumba hii, utawaka mpaka usiku, mchana, asubuhi. Maana alafu anasema Walawi watakuwa wanauchochea moto. Namna mojawapo ya kuhakikisha moto unawaka ambayo Mungu ameiongelea pale ni kuweka sadaka kila asubuhi. Wale wasomaji wa Biblia mmewahi kusoma hivyo? Au mimi nabahatisha? Hebu tusome mstari 6 mstari wa 12. 6 mstari wa 12. Namna mojawapo ya kuhakikisha moto wa Mungu unaendelea kuwepo kwenye kanisa lolote ni kupitia kutoa, kutoa, kutoa na kutoa. Na sio tu kutoa, na kuendelea kutoa na kutoa zaidi ya uwezo wako.
Neno la Mungu linasema Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12, na huo moto ulio madhabahuni
Ndio. Moto ulio madhabahuni utafanyeje? Namna ya kutunza moto.
utautunza uwake daima, uwake daima juu yake, usizimike.
Namna ya kutunza moto.
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Sikiliza sasa. Bwana asifiwe sana. Umeona umuhimu wa sadaka? Umeona umuhimu wa sadaka? Kinachofanya moto uendelee kuwaka kwenye kanisa lolote ni sadaka watu wanazotoa. Sasa sio lazima ziwe hela. Inaweza ikawa muda ambao watu wanautoa kuomba kwenye hilo kanisa.
Muda ambao watu wanautoa wa kufunga wakakaa kwenye hilo kanisa. Mungu anaangalia kutoa kwa imani. Nimesema ni kutoa sawa sawa na neno, lakini pia kutoa kwa imani. Jambo la pili sasa, nimalizie tu haya maelezo yangu niishie hapo. Jambo la pili, kutoa kwa imani ni kutoa sawa sawa na maelekezo binafsi unayopewa na Mungu. Kutoa kwa imani ni kutoa sawa sawa na maelekezo binafsi unayopewa na Mungu. Kutoa sawa sawa na maelekezo binafsi unayopewa na nani? Na Mungu. Kutoa sawa sawa na maelekezo binafsi unayopewa na Mungu. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia mstari wa Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 14. Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 14. Ukirudi ukisoma, Mungu anampa Ibrahimu aina ya sadaka, anamchagulia aina ya sadaka ya kutoa. Kwenye hiyo Mwanzo sura ya 15 yote, Mungu anamchagulia Ibrahimu sadaka ya kutoa. Anamwambia utanitolea ndama mwenye umri fulani, utanitolea sijui kondoo mwenye umri fulani. Maana nyingine kwamba Mungu anaweza kukuchagulia aina ya sadaka ya kutoa. Na baadaye Ibrahimu alipokuwa mwaminifu, Biblia inasema Mungu akaweka agano na Ibrahimu, agano la vizazi zaidi ya miaka 400 iliyokuwa inakuja mbele ya Ibrahimu. Maana nyingine, namna mojawapo ya kuhakikisha familia yako haiteseki ni kuamua kuwa mtoaji. Ningekuwa na muda ningekupa ushuhuda wa mtu mmoja kule South Korea. Ukristo umeenea sana. Lakini moja kati ya sababu ya kwa nini Ukristo ulienea, miaka fulani ambapo Wajapani walikuwa wanawatawala watu wa South Korea, Wajapani ule utawala wao ulipoondoka, watu kutoka mataifa mbalimbali wakawa wanaanza kuingia Japani. Akaingia tajiri mmoja kule Japani ambaye alikuwa na changamoto ya macho, na ikabidi yule tajiri akatoa dau, mtu atakaye kubali kutoa jicho lake awekewe ujamaa. Huyu mtu wakamwekea dau pale. Sasa mshirika mmoja wa kanisa akapata ile taarifa. Alipopata ile taarifa akaangalia kanisa lake, hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana kuona kanisa lao halijajengwa, liko ovyo ovyo. Kuna watu wa namna hiyo wanaumia. Aliumia sana. Kwa hiyo aliposikia lile dau akaona kabisa hapa tunapata fedha ya kujenga na kununua kila kitu na fedha itabaki nyingi sana. Ilikuwa ni mabilioni ya dola. Akaenda akauliza utaratibu, akaelekezwa utaratibu, kuna fomu za kusaini na nini, akajaza fomu. Akajaza fomu. Akapangiwa siku ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Na hapo ameenda kujaza fomu, ana jicho moja. Jicho lingine lilikuwa alipo. Ana jicho moja. Hii nakuelezea sio story, ni uhalisia, ni kitu cha kweli kabisa. Ukifuatilia hata mtandaoni utaona. Akaenda akatoa jicho moja. Kwanza kabla hajaenda kutoa, akaenda kwa mchungaji wake, akamwambia, Pastor, kuna dau hili na hili na hili, umesikia? Akasema ndio nimesikia. Sasa pastor, mimi nataka nitoe jicho langu. Mchungaji akamwambia, wewe hebu subiri kwanza. Unamuona fulani? Ana macho mangapi? Mawili. Haya, unamuona fulani ana macho mangapi? Mawili. Mzee wa kanisa fulani ana macho mangapi? Mawili. Sasa wewe wote hawa wana macho mawili hawajaenda kutoa. Wewe una jicho moja, unataka ukatoe. Una akili timamu kweli? Akamwambia pastor, akaongea, akaongea, pastor akamwambia usifanye hivi. Pastor anampenda mshirika wake, lakini mshirika anajua kuhusu kutoa kuliko hata pastor. Akaongea na pastor, akazania amemsikiliza jamaa, akaenda akatoa sikio, jicho, kwa sababu alikuwa ashaandikiwa na tarehe na ashasai. Akatoa jicho, akatolewa jicho, akapewa yule tajiri, akapewa zile fedha. Kwenye zile fedha, baadaye sana watu wa kanisa ndio wanakuja kushangaa, kwenye akaunti yao ya kanisa kuna fedha zimeingia. Wanafuatilia fedha zimeingia kwa njia gani, wakuta jamaa kwenye akaunti aliandika akaunti ya kanisa. Fedha zimeingizwa kwenye akaunti ya kanisa. Mpaka wakati huo, miaka ya nyuma hapa iliyopita, mawaziri karibu 4 walioko kwenye ile serikali ni wajukuu na vitukuu vya yule mzee aliyetoa jicho. Mabilionea kwenye ile taifa, karibu mabilionea wa karibu wakubwa wote walio kwenye ile taifa ni watu wanaohusiana na yule jamaa. Either alioa kwa huyo mzee au ni mjukuu wa yule mzee. Hakuna mtoto wake aliyekuwa wa kawaida kuanzia hapo. Ukristo ukaingia kwa gharama kubwa kwenye huo mji. South Korea umeingia kwa gharama kubwa. Huko ndo walikuwa watu kama kina Yonggi Cho, alikuwa na washirika milioni moja. Washirika milioni moja, kanisa lina washirika milioni moja. Lakini ukifuatilia background Ukristo umeingiaje kwenye hiyo nchi? Hata Tanzania Ukristo umeingia kwa sababu kuna watu walilipa gharama. Wokovu umekuja duniani kwa sababu kuna mtu alikubali kutemewa mate yakajaa kwenye uso, wakamvalisha na taji ya miiba, kumaanisha kwamba ni aibu. Yaani katika yote ambayo waliona wanastahili kumvalisha Yesu, hata mtoto akifaulu graduation wanampaga hata kale kataji kama huo, hata kama sio kazuri sana, lakini kale kama huo, lakini yote waliona wanaweza akamlipa Yesu yote aliyofanya. Taji ambayo waliona anastahili kuivaa ni ya miiba. Akakubali Yesu kutundikwa msalabani. Akakubali Yesu. Ile movie ya Yesu inakudanganya, inapunguza baadhi ya vitu. Yesu alivuliwa nguo, ana miaka 33, akakaa msalabani. Wakati wanawake waliokuwepo pale ndio walikuwa wanajisikia uchungu. Unajua mama ni rahisi kusikia uchungu kwa sababu wanazaa. Kwa hiyo wanaelewa. Yaani mama anaweza kawa anatembea barabarani akasikia tu tumbo limekata akasema, "Hey, yule mtoto kule nyumbani anaweza kuwa kuna shida imetokea." Akasikia kifua tu kinambana akahisi kuna changamoto kule nyumbani. Wamama wanaweza kawa wananielewa. Sasa wamama ndio walikuwa wanamwangalia Yesu analia. Wanaume wamekaza, wanabetia nguo za Yesu, wanapigia kura. Wanachana chana, hii yangu, hii yako. Wewe chukua mfuko. Mimi naondoka na kola. Wanapigia. Bila sema walikuwa wanapigia kura. Yaani ni kubeti, maana hizi ni kubeti. Nani aende na vazi? Wanaume wamekaa mbali. Unahitaji kulipa gharama. Kuna vitu hautavipokea kwa sababu ya kuitikia amen. Kuna vitu utavipokea kwa sababu ya kutoa. Umetoa nini? Inaweza kama kwenye sasa yule baba mpaka leo ukiingia kwenye ile nchi, yaani mtu yeyote anataka kuwa tajiri akijiunganisha tu na ile familia yake, hata uoe tu mjukuu wa hiyo familia, kuna hiyo neema tayari ilishaachiliwaga. Isaka kutokuwa maskini, mbali na kwamba aliondoka nyumbani kwao hajapewa chochote. Yakobo naye hakupewa chochote. Lakini kilichokuwa kinaleta utajiri ni sadaka ambayo baba yao alishatoa. Mungu akamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, huwezi ukawa maskini. Kinachofanya umaskini unaendelea kwenye baadhi ya familia ni sadaka zilizotolewa upande wa giza. Na bahati mbaya sadaka inaongea kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho hayo maneno yako yanaweza kawa hayafiki. Sadaka inaweza kawa inaongea kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema sadaka ya Abili ni kweli alishakufa, lakini bado sadaka aliyotoa inanena. Damu ambayo Yesu alitoa kama sadaka mpaka leo inanena. Tunaambiwa damu ya Yesu inanena mema. Waebrania 12 mstari wa 24. Inanena. Kwa kusema haya, namalizia tena jambo lingine la mwisho. Kuna kutoa kwa hiari au kwa moyo wa kupenda. Hili jambo la mwisho. Kutoa kwa hiari au kwa moyo wa kupenda. Nikipata nafasi Jumapili tutajifunza kwa habari ya zaka, utoaji wa zaka. Na ninaomba kila mtu ulioko mahali hapa, unasali hapa, wewe ni mshirika, hakikisha unakuwa na bahasha ya zaka. Hata kama hauna kazi, kuwa nayo tu. Kwa sababu utoaji wa imani ni kufuata maelekezo ambayo Mungu ameyasema. Maana nyingine ni kwamba moja kati ya vitu Mungu ameelekeza ni zaka. Anasema leteni zaka, leteni, leteni. Mungu ameagiza. Na zaka haitolewi tu ili mradi umetoa. Naomba niongelee Jumapili inayokuja kwa neema ya Bwana. Kutoa kwa hiari au kwa moyo wa kupenda, Kutoka 25 mstari wa kwanza na watatu. Kutoka 25 mstari wa kwanza na watatu. Biblia inasema pale Mungu anamwambia Musa, chukua sadaka kwa watu, lakini chukua kulingana na jinsi watu wanavyotoa kwa moyo wao wa kupenda. Ukipenda hauwezi ukajizuia kutoa. Moja wapo ya vitu vilimfanya Mungu atoe ni kwa sababu ya upendo. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Baada ya kupenda tu, Mungu alipokosea kupenda. Unajua kilichofanya Mungu afikie mahali pa kumtoa Yesu ni kiherehere chake cha kutupenda. Alipotupenda tu akafika mahali hawezi kurudi nyuma tena. Gharama ya ule upendo ukamgharimu mwanae wa pekee, akamtoa Yesu. Upendo unapimwa na utoaji. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini ukipenda huwezi ukaacha kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, moyo wa kupenda. Mungu alitoa kwa moyo wa kupenda, na unapotoa maana yake unakuwa na moyo kama wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Unapokuwa mtoaji unakuwa na moyo wa upendo kama alionao Mungu. Lakini pia jambo lingine, upendo ndo unatakiwa kusukuma vitu vingi unavyovifanya wewe. Yaani vitu vingi unavyofanya kwa Mungu unatakiwa visukumwe na upendo. Mambo ya kuzingatia wakati unatoa sadaka. Jambo la kwanza, hakikisha unapatia eneo Madhabahu, kiwango au kiasi cha sadaka ambayo unapaswa kuitoa. Hakikisha unapatia eneo la kutoa hiyo sadaka au madhabahu ya kutoa hiyo sadaka au mtu fulani ambaye uliambiwa umpe, hakikisha unampatia huyo, lakini pia unapatia kiasi na kiwango. Kila sadaka Mungu atakayokuambia ina kiasi na kiwango, ina jina, au niseme kwa rahisi, kwa haraka haraka, ina jina. Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye Mwanzo 22 mstari wa kwanza, anamjaribu, anamwambia mtoe mwanao anaitwa Isaka. Akumwambia tu mtoe mwanao. Ibrahimu angeenda kumtoa Ishmaeli. Alimwambia mtoe mwanao anaitwa Isaka. Nitolee Isaka sadaka. Kila sadaka Mungu atakayokuambia utoe ina jina. Mungu anampa Musa maelekezo watu watoe sadaka, lakini watoe vitu vya dhahabu, watoe sijui vikuku. Mungu anataja vitu anavyotaka. Hakikisha unapatia. Mungu akikwambia sadaka fulani ichukue ukampe mtu fulani, fanya hivyo. Chukua hii fedha kampatie Pastor Wilbert. Usichukue ile fedha ukampelekea John, utakuwa umekiuka. Na bahati mbaya Mungu anaangalia utii kwenye eneo lake kwanza kabla hajaangalia ulichotoa. Ndio maana anasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Patia madhabahu. Sadaka ya zaka haiendi kwa yatima. Mungu ameshasema leteni zaka. Niongelee zaka kidogo. Mnaniruhusu niongelee zaka kidogo? Mnaniruhusu niongelee zaka kidogo? Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Mwanzo sura ya 14 kuanzia mstari wa 17. Naomba niongelee zaka kidogo. Muda wangu umeshaisha. Naona pastor aniangalia hapo. Muda wangu umeshaisha. Umeshaisha kabisa. Lakini naomba nimalizie hapo. Kuna kitu Mungu anataka akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Atusaidie pia. Kuanzia mstari wa 17 Biblia inasema Ibrahimu akatoka kwenye vita. Nisomee mstari wa 17 na 18.
Neno la Mungu linasema Ibrahimu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma
Ibrahim aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma
na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme la Shawe.
na wale wafalme wote waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la nini?
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Huo ni mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Sikiliza. Melkizedeki mfalme wa Salemu, Biblia inasema huyu ni mtu ambaye hakuwa na baba wala hana mama. Ukirudi kwenye Waebrania anamfananisha Melkizedeki na Yesu. Maana nyingine ni kwamba Yesu sasa akaja kumlaki mtumishi wake kwa sababu ameshinda.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akampa nini?
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Akambariki. Ndio.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Ishia kwanza hapo, ishia hapo. Moja kati ya vitu huyu mfalme Melkizedeki alimletea Ibrahimu ni mkate na divai. Mnaosoma Biblia tunakubaliana? Tunakubaliana? Alimletea nini? Mkate na divai. Mahali unapotakiwa kutoa zaka ni mahali ambapo unapata mkate na divai. Mkate kwa jina lingine ni neno la Mungu. Yesu anasema mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Alafu Yesu ndio neno sasa. Mkate ni nini? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Maana yake mahali ambapo unatakiwa kutoa zaka, Ibrahimu alitoa zaka mahali ambapo alipokea mkate na divai, anapokeaga neno. Zaka haiendi kila mahali. Zaka ina maelekezo, patia. Unajua shida sio kutoa, shida ni umepatia pia location, umepatia kiasi, umepatia eneo, umepatia madhabahu. Maana yake unapotakiwa kutoa zaka ni mahali ambapo unapokea mkate. Lakini divai inamaanisha vitu vingi. Divai inamaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa maana nyingine divai inamaanisha nguvu za Mungu. Mahali popote ambapo unajengwa kwa nguvu za Mungu, unapokea nguvu za kiroho, unapokea uwezo wa ndani, mahali ambapo unapokea vipawa, unajengwa. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba unajengwa ndani. Hapo ndo mahali ambapo zaka yako inatakiwa kwenda. Kwa hiyo kama hapa ni mahali ambapo Mungu anapatumia kukulisha wewe kiroho, ni mahali ambapo Mungu anatumia kwa ajili ya kuudhirisha nguvu zake, kwa kukuhudumia kwa nguvu zake, kukuhudumia kwa uwezo wake, hapa ndio mahali sahihi pa kuleta zaka. Unapoacha kutoa zaka, umejisajili kwa watu wanaomuibia Mungu. Mungu ana listi ya watu wake, inaweza ikawa ni ndefu sana. Na cha kushangaza zaidi ni pale ukutane na washirika wa ABC Global. Wako kwenye ile listi ya watu wanaomuibia Mungu. Anasema watu hawa wananiibia. Hata mimi Mungu ananiibia.
Zaka ni 10% katika mapato yako unayoyapata. Unapokea mshahara. Namalizia kuongelea zaka. Unapokea mshahara. Mshahara umegawanyika katika vipengele vingi. Mshahara unaweza kuwa ukishaingia wewe unajulikana unalipwa milioni 1. Mshahara milioni 1 akishakata makato ya vitu vingine labda sijui na nini na nini, inabaki labda 800,000. Sasa ukitoa zaka usitoe kwenye ile 800,000, yani usitoe 10% kwenye 800,000, unatoa 10% kwenye milioni 1. Kwa sababu milioni 1 ndio mshahara wako halisi. Ila yale makato yote mengine ni yamekatwa kwenye mshahara wako. Sio ulete 80,000. Inatakiwa ulete 100,000. Aya, umeuza kitu umepata faida. Sadaka hutakiwi zaka hutakiwi kutoa kwenye zile hela zenye maelekezo. Kwa mfano ada, umepewa ada, usitoe zaka. Labda kama Mungu amekupa, tulisema pale kutoa kwa imani, Mungu aseme na wewe binafsi. Mungu akiwa amekusemesha ndani, kwa sababu hatari ya pili nilikuwa nataka niseme pale mambo ya kuzingatia kwenye jambo la pili, usifanye sadaka kama kamari. Kwamba natoa nipate. Utalala njaa wewe. Hey, utatembea kwa miguu. Utapigwa jua la Dar es Salaam. Toa kulingana na ufunuo ulioupata. Umeona kuna ufunuo kuhusu zaka. Watu wengi wanateseka na biashara na nini kwa sababu hilo swala la zaka hawajalizingatia. Mungu anasema anayetoa zaka anampa nafasi Mungu ya kumkemea alaye. Maana yake wewe usipotoa zaka unamaanisha unajitegemea wewe, una uwezo wa kumkemea alaye peke yako. Lakini pia unakuwa umemaanisha Mungu hajanisaidia chochote katika hii hela niliyoipata. Mungu ana sehemu. Kwa sababu unapotoa hela zaka maana yake umetoa sehemu ya 10 katika kile ulichonacho. Maana yake umetoa sehemu, unamaanisha Mungu una sehemu yako katika fedha yangu, una sehemu yako katika kazi yangu, una sehemu yako katika mshahara wangu, una sehemu yako katika uchumi wangu. Naomba tusimame. Hapa tunaweza tukafika saa ngapi sasa? Kadush. Kwa dakika moja tuseme Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa kunifundisha umuhimu wa sadaka. Kuanzia sasa Bwana Yesu, nisaidie nilichanganye neno hili na imani, nilitendee kazi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipo tayari, neno hili liniwajibishe, neno hili liniwajibishe katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa dakika moja.